Na wanafunzi wameanza kurudi shuleni baada ya likizo fupi ya katikati ya muhula ikikamilika licha ya ucheleweshaji wa fedha za mgao shuleni. Kutokana na ucheleweshaji huu, wazazi wako hatarini kuongezewa gharama zaidi baada ya walimu wakuu kupeana barua zinazoonya kuwa wanafunzi wenye salio la ada watakatazwa kuingia madarasani.
Katikati mwa ucheleweshaji wa fedha za mgao shuleni, wanafunzi wameanza kurudi shuleni kuanzia leo, hali ambayo huenda ikasababisha kulemazwa kwa shughuli za kimasomo shuleni. Fedha hizi ambazo hutumwa shuleni kwa awamu tatu kwa mwaka, ambapo shule hupata asilimia 50 ya kiasi kwa kila mwanafunzi katika muhula wa kwanza, asilimia 30 katika muhula wa pili na asilimia 20 katika muhula wa tatu, zimekumbwa na tatizo kutokana na ucheleweshaji wa kuzituma. Kulingana na bajeti ya mwaka wa fedha 2023 na 24, fedha za ufadhili zimetengwa kama ifuatavyo: Elimu ya msingi bure shilingi bilioni 10.3, shule za sekondari za awali shilingi milioni 25.5, elimu ya sekondari za kutwa shilingi milioni 65.3, mpango wa ulishaji shuleni shilingi bilioni 4.9, mitihani ya shule na usimamizi shilingi bilioni 5 na maendeleo ya miundombinu katika sekondari za awali shilingi bilioni 3.4. Naibu Rais Rigathi Gachagua hata hivyo amewataka walimu wakuu wa shule za sekondari kuwa na subra na serikali kuhusu kusambazwa kwa fedha hizo, akisema serikali imejitolea kuhakikisha shule zinapata mgao wao ili kurahisisha uendeshaji wa shughuli za elimu.
Much as we regret those delays, it's beyond anything that government can do, because we have to collect taxes, manage them and distribute them in accordance with the budget. So I really want to ask for your indulgence. We will try as much as possible to give you the first priority, which we always do by first making sure we release your salaries, and we will try as much as we can to make sure that the capitation is released on time.
Shughuli za masomo huenda zikalemazwa kutokana na ucheleweshaji wa fedha za mgao huku zikiwa zimesalia wiki 5 kumalizika kwa muhula wa pili. Mwita Njambi, Runinga ya KU.